Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlu min alhamdi wa nuthni alayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kabla yote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudhui ambayo nakusudia kuileta kwako wewe katika wakati huu ni jinsi ya kusoma Kiarabu. Unaweza kujiuliza, kwa nini Kiarabu? Kwa nini Kiarabu? Kabla sijakupa jawabu ya hili swali, nitatoa aya mbili ambazo baadaye wewe mwenyewe utafahamu ni kwa nini Kiarabu ndio nimekusudia kukizungumza katika wakati huu. Kwanza kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya za mwanzo katika Sura Al-Baqara, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwamba anasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni mwongozo, ni uongofu kwa watu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo aya ya mwanzo, hebu fikiria vizuri, kisha fikiria na aya ya pili. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, kwa hakika sisi tumeifanya Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Aya ya mwanzo amesema ni uongofu kwa wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya pili amesema tumeifanya Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo binadamu Muislamu, binadamu bishakl am, ili apate uongofu awe katika njia iliyokuwa sahihi, ni lazima asome Qur'ani, aifahamu Qur'ani na achukue mafunzo ndani ya Qur'ani. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongofu kwa wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani ni lazima kwa kila binadamu anayetaka uongofu aisome Qur'ani. Sasa hii Qur'ani Allah anasema tumeifanya, tumeteremsha hii Qur'ani katika lugha ya Kiarabu. Bimaana huwezi kuifahamu Qur'ani mpaka uwe ni mwenye kuifahamu lugha ya Kiarabu. Huwezi kusoma Qur'ani mpaka ujue namna ya kusoma Qur'ani, kusoma Kiarabu. Kwa kutokana na mantiki hii, kutokana na umuhimu huu, nikaona kwamba kuna ulazima ya Waislamu kujifunza na kujifundisha namna ya kusoma maneno ya Kiarabu ili tuweze kuisoma Qur'ani, ili tuweze kuifahamu Qur'ani. Kwa hiyo maudhui yangu itakuwa ni jinsi ya kusoma Kiarabu, jinsi ya kusoma Qur'ani. Na hii imekuja ni baada ya kuona wengi katika Uislamu ambao wameshafikia umri mkubwa, miaka takriban baligh, lakini hawajui kusoma Qur'ani, hawajui kusoma maneno ya Kiarabu, na tayari wanakuwa wanaona haya kurejea madrasa kwenda kwa walimu wa kuwasomesha kwa kutokana na umri waliokuwa nao au kutokana na shughuli walizokuwa nazo. Kwa hiyo nikaona kwamba hii clip ninayotandaa inaweza kuwa ni msaada kwa huyu Muislamu ambaye anataka kujifunza kusoma Qur'ani, anataka kujifunza kusoma Kiarabu, lakini kutokana na shughuli zake zinamzuia kwenda kwa madrasa, kutokana na aibu aliyokuwa nayo anashindwa kwenda madrasa. Kwa hiyo hii clip inshallah itakuwa ni msaada kwako wewe Muislamu mwenye lengo la kutaka kuifahamu Qur'ani, kusoma Qur'ani na kusoma lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ifanyie kazi. Pia mfikishie na mwenzako ambaye anahitajia jambo hili ili apate kupata faida kutokana na hayo. Kwa hiyo hizi clip inshallah zitakuwa zinaendelea katika silsila, kila ninapopata fursa inshallah nitakuwa nazitoa kwa wingi na kuzifikisha kwenu Waislamu ili muweze kupata faida kutokana na haya. Na hizi clip mara nyingi zitakuwa zinatoka na kurusha katika channel yangu ya YouTube ambayo imeandikwa ni Soud Luheta. Kwa hiyo ukiingia katika channel yangu ya Soud Luheta utazikuta hizi clip zote ambazo inshallah nitakuwa nazitoa. Na nimefanya hivi kwa sababu kutakuwa kuna wepesi kwa wengi katika Uislamu kuingia YouTube katika muda wake wote anaotaka na kupata mafunzo haya kwa njia iliyokuwa ya wazi mubashara ambayo haina chenga yoyote. Na vile vile zitakuwa natoa clip katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa maana hiyo hizi clip hazitopatikana katika WhatsApp sana kwa sababu ukubwa wake utakuwa ni tabu zaidi kuzituma katika WhatsApp, ila katika YouTube ndio itakuwa inapatikana. Kwa hiyo ukizitaka, cha fupi ni kuingia katika YouTube katika channel ya Soud Luheta.
Lakini nakuomba mambo mawili au matatu unapoingia katika channel hiyo ya Soud Luheta. Jambo la mwanzo kabisa, utakapoingia baada ya kufungua video, utaangalia chini ya video, utakuta kuna sehemu ambacho kina maandishi mekundu kimeandikwa subscribe. Yani jitahidi kuibonyeza hii sehemu, yani utahakikisha umebonyeza hii sehemu ikiwa ndo mara kwa mwanzo umeingia katika hii channel. Malengo ni kwamba ukiibonyeza ile, ina maana kwamba wewe ni mfuatiliaji wa channel hii, bi maana kila litakalokuwa linaingia katika masomo utakuwa ni mtu wa mwanzo kulipata. Jambo la mwanzo. Jambo la pili, kama imekufurahisha, unaona ina muhimu, umepata nao faida, basi usisahau kulike. Chini hapo kuna sehemu ambapo kuna moja dole limekuwa hivi na nyingine limeinamia hivi. Kwa hiyo angalia katika dole lililowekwa hivi, weka bonyeza pale inaonyesha kwamba umefurahia mafunzo yaliyokuwepo na kwamba kuna faida yote. Jambo la tatu la mwisho, kama una maswali, una maoni, una ushauri, basi usisahau kuacha chini ya video hii katika maeneo ya comment, uandike comment yako kisha nitaisoma, na kama itakuwa ina muhimu kufikishwa tena inshallah nitaifanyia kazi katika klipu inayofuata. Kwa hiyo ni ndugu yako ndugu Sudi Hussein, tutakutana tena inshallah katika klipu inayofuata ambapo tutaanza somo letu la mwanzo. Huu ulikuwa ni utangulizi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.